Adamu afanye nini? Afe katika maishani mwako na afufuke mtu mpya ambaye ni mtu ambaye ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Adamu mpya, Adamu ambaye hana doa, Adamu wa sasa ambaye ni mpya, ambaye alinenwa katika Agano la Kale kwamba sasa anaenda kuwafanya mambo kuwa mapya, maana Agano la Kale limechakaa, hili halina sasa dhamana, halina uwezo. Anaenda kutuletea lile jipya, na hilo jipya linakuja kwa njia gani? Mpaka mtu wa kale afanye nini? Afe. Mtu wa kale aondoke katika maishani mwako, tupate mtu mpya. Na mtu mpya tunampata kivipi? Lazima mtu azamishwe katika maji katika jina la Yesu Kristo na afufuke mtu mpya. Mtu wa kale Adamu abaki katika maji na mtu mpya ainuke ambaye ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So kile ambacho kimetendeka leo ni cha muhimu, ni cha kufurahia, ni cha kusherekea. So ninaomba tu nitumie muda mfupi kunena jambo, alafu tukaribishe wachungaji, na ninajua kwamba wanaenda kutupa fursa ya kumchezea Bwana, kumwabudu Bwana, kumuimbia Bwana na kumshukuru Bwana kwa kile ambacho kimetendeka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninatambua kile kimetendeka kuwa ni jambo kuu. Bwana Yesu asifiwe. Nikipata mtu ambaye naweza nenea neno la Bwana na kubali Kristo, na juu ya kukubali Kristo aseme kwamba ako tayari kuingia katika maji, naweza furahia sana. Maana nitakuwa nimekamilisha ile kazi. Kuunganika na Yesu lazima uingie katika maji. Kusema tu nimekubali Yesu na uachie hapo haitoshi mpendwa. Lazima uingie katika maji na ufufuke mtu mpya. Hiyo ni kama ile mtu anayechumbia mchumba. Unapata mtu anachumbia msichana, anaongea naye anakubali. Msichana anasema sasa nimekubali Onyango. Lakini lazima ndiyo Onyango afurahie kwamba amepata mtu amemkubali. Lazima mtu atukue transferred kutoka kwao aende kwa kina Onyango, akae katika nyumba ya Onyango. Sasa hapo huyu Onyango anaweza sema ameoa, si ndio? Hapo ndio utakuwa umesema umepata mchumba. Lakini kama unaweza tu kubaliana na baki kwao, hiyo haisiyo kitu. So hivyo ndivyo ilivyo katika Kristo. Wakati unapomkubali Yesu Kristo, wakati unasema nimeokoka, halafu tunasherekea, tunasema kwamba malaika wamesimama juu mbinguni wanasherekea. Hiyo ni kusherekea mtu amekubali kuingia katika ile uhusiano tu wa kuongea, ile ambayo wengine tunasema courtship. You are in courtship. Lakini kufika katika nyumba kufanya ile harusi ni kufanya nini? Kuingia katika maji, kuondoka katika lile boma. Wakati tunapofanya ile harusi tunasherekea, msichana anakuja amevalishwa net, anasimama hapa mbele. Hapo ndipo hii process mmefanya. Bwana Yesu asifiwe. Ile process ambao wale ambao wamepitia ni hiyo ndiyo sasa ile harusi. Mtu anatoka katika nyumbani kwao, ameshafanya nini? Ameshakubali. Hiyo ni sehemu ya wokovu, umeshakubali Kristo. Sehemu ya pili, mtu kutoka kwao anaingia sasa ile sehemu ya harusi. Hiyo sehemu ya harusi ndiyo sehemu hii tunazungumzia ya ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo sehemu ambayo tunasherekea, wengine hatufanyingi hiyo ya kusherekea. Kuna kasherekea tunafanyanga wachache wawili, alafu hiyo ingine hamwezi jua, inakuja baadaye kuonekana kweli tulisherekea. Lakini ile kubwa ambayo huwa tunafanya kanisani, hiyo ni mfano wa wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ni mfano wa uhusiano wetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujifunza mambo ya uhusiano wako na Mungu, hata usiende mbali, jifunze tu ndoa yako. Unaona ndoa yako vile ilivyo? Hiyo ndoa ndiyo uhusiano wetu na Mungu vile ilivyo, uhusiano wetu na Yesu. We are married to Christ. So kuoleka, kwa process ya kuoleka lazima mtu afanye nini? Achumbiwe, mtu aambiwe maneno mazuri. Yesu ndiye anayetutafuta. Yesu ndiye aliyetutafuta. Yesu ndiye aliyetukujia akasema, nakutaka mwanangu, kuja, njoo. Mimi ni mzuri, mimi ni mwokozi, nitakuokoa, nitakutoa katika ufungwa huu, njoo kwangu. Wewe unaposikia hayo maneno unasema basi, wacha nifanye uamuzi wa kumkubali. Unakubali Yesu. Unapokubali Yesu Unachukua hatua ya kufanya nini? Ya kuunganika naye. Hatua ya kuunganika na Yesu ni hii ya kubatizwa. So jambo limefanyika leo ni jambo kuu. Unapoinamishwa katika maji yale. Nashukuru Mungu kwa mwalimu wetu wa kwanza. Tumesoma Genesis. Wacha tuanzie tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma Genesis chapter 3, tukasoma Matthew chapter 4. So katika Genesis, yale ambayo tulikuwa tunajifunza Genesis ilikuwa kuhusu kwamba Adamu, Hawa akiwa na Adamu pamoja. Saa ingine tukinaposoma hapo tunasema Hawa alifanya, mwanamke alifanya makosa, tunaanza kusema women are wicked, women si wazuri. Lakini Adamu na Hawa walikuwa kitu kimoja, walikuwa wameshaunganisha. Mtu anapounganishwa wanakuwa kitu kimoja. Chochote Bwana atatenda hata mume wake akiwa mbali, yaani mke wake akiwa mbali, kina uwezo wa kuathiri mke wake. Na chochote mke atatenda bwanake akiwa mbali, kina uwezo wa kuathiri huyo bwana, sababu ni kitu kimoja. Kinaathiri wao na kisha athiri wao kinaweza songa mpaka kwa watoto, lakini watoto wakijua njia wanaweza jiokoa. So Adamu alikula tunda. Acha niseme Adamu ndiye alikula tunda, alidanganywa. Kwa sababu gani nasema mume na mke wanakuwa kitu kimoja? So mniruhusu nikisema Adamu, mniruhusu niseme hivyo, maana hao walikuwa kitu kimoja. Hata Adamu, hao walielekea Adamu. Adamu hakuanza kumwambia unajua tu Yesu alisema tusikule ama Mungu alisema tusikule. Adamu alichukua tu mara moja na kuanza kurarua. Maana walikuwa kitu kimoja, wameshakubaliana. So walipokula hili tunda, vile mwalimu wetu ametufundisha, hapo ndio tunaona dhambi inaingia katika Adamu. Maana Adamu amefanya nini? Ameasi mahusia ya Mungu. Adamu amekaidi, amerebel. Tunaweza soma tu. Tunaweza soma mwalimu mchungaji. Najua unatoka katika kazi kuu ambayo ile Yesu alisema twende tufanye. Lakini unaweza soma tu kwa Kiswahili chako na kuanga na Kiswahili kizuri. So tusomee Genesis. Genesis ndio mwanzo. Ndio mwanzo.
Kitabu cha Mwanzo
3.
mlango ni wa 3 mstari
Anzia kwa huu wa kwanza.
kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiyaguze, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Mstari wa 5, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo.
Yes, washia hapo. Asante.
Amen. Amen.
Katika maandiko hayo, vile hayo ndio maandiko tumejifunza asubuhi, wachungaji na dada zetu na ndugu zetu ambao mmeunganika na leo sisi katika ufalme huu wa Kristo. Haya ndio maandiko tumesoma asubuhi, na tuache turudie pia mpate sehemu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tumejifunza hapo kwamba kuna dhambi zote zinazotendeka. Hivyo ndio mwalimu alisema kwamba siko sehemu hii. Yale yote yanayotendeka yako katika sehemu hii. Kwamba mwanamke alipoona lile tunda, alipoonyeshwa lile tunda, alisema aje? Ni linafanya nini?
Linapendeza macho. Ama ninasema ya kinyume? Mwalimu, ni hivyo? Mchungaji? Linapendeza nini? Linapendeza macho, linafurahia macho, linafurahisha macho, ambayo tunasema kwamba tulikuja tukaingia mpaka John, 1 John chapter 2 verse 16, ambayo inasema kwamba haya ndiyo mambo ya dunia ya ulimwengu inayotoka katika ulimwengu: tamaa ya macho, kiburi cha maisha na tamaa ya mwili. So katika Adamu tunaona kwamba Adamu alipoona lile tunda akafurahishwa nalo, akasema linapendeza macho. Baada ya kuona hivyo akasema aje? Ya pili, lina
Nao mti wa kutamanika kwa maarifa.
Yes, na ni nzuri kwa maarifa.
Yes.
There is something come up before that.
Ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa.
Yes. Yeah. Unafaa kwa chakula.
Hallelujah.
Lust of flesh. Yani inasibisha tumbo. Okulia. Unajua kula chakula hata kwa maandiko imefanya watu wengi kukosa vitu vizuri, akiwemo Samson. Samson? Samson si chakula. Samson, yeah, tunaweza sema pia ni chakula because it's lust of body, si ndio?
Amen.
Yeah, you are right. Yeah, you are right. Samson pia ni chakula, lust of body. Alikuwa anataka asibishe mwili wake, afu atimize haja ya mwili wake. Kuna Esau ndio nilikuwa natafuta. Ni Esau? Esau tu kwa supu ya ndengu akaamua kurusha baraka zake zote. Chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So akaona kwamba linafaa kwa chakula, linafaa kwa mwili, lust of flesh, mwili ule unahitaji. Samson akaona huyu ni mzuri na anaweza timiza haja za mwili wangu. Ya mwisho inasema aje hapo? Lilina
Nanyi
Jambo la tatu hapo, la tatu,
akasema la tatu alisema la kwanza ni kwamba kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wa pili
wapendeza macho. Ya kwanza yapendeza macho.
yapendeza macho, na ni mti wa kutamanika kwa maarifa.
Yes. La tatu linatamanika kwa maarifa.
Kwa maarifa.
Akikula atakuwa kama Mungu, atajua mema na mabaya. Nakumbuka hapo awali Genesis chapter 2 ilituambia Mungu alimwambia huu mti una mauti, una maangamizo. So yeye akala, akachukua akala, na haya ikaingia ndani mwake, tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha maisha. Ni mimi, mwalimu alituambia unajua kuimba, ukasema tu nyangino rahantu zonde botehu. Leo wacha tu niringe kidogo, leo wacha niende nikuchelewa nione nani atawaimbia. Sasa wanajifanyanga mimi ninaimbanga hapo. Kwanza mimi nina upako, mimi nikiimba ni mpaka roho ashuke. Wacha leo nisiende. Hicho ni kiburi. Kiburi. Mimi ndiye najua. Mimi ndiye naelewa. Mimi ndiye ninaweza tu kuongea nao wakatulia. So hiyo inakufanya unakuwa mtu ambaye unaanza kupotoka, unafanya nini? Unakuwa mkaidi kwa zile amri ama maelekezo ya Mungu aliyokuelekeza. So kwa sababu haya Hawa ama Adamu alitaka kujua kuwa kama Mungu, kuelewa. So ikamfanya Akakula tunda lile. Alipokula tunda lile, hiyo ndiyo dhambi ikaingia, uasi ukaingia Adamu na kisasi chake chote. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu alitusomea chapter 4 ya Matthew. Hata ukisoma Luke pia ni hiyo chapter 4. Mwalimu na msomaji, leo nimekuita mwalimu. I think upako wa mwalimu pia uko ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Nakuwa mchungaji, mwalimu, mkalimani, hizo vitu zote zinakuwa ndani mwako. We can do all things through Christ Yes, amen.
who enables us. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha mtumishi wa Mungu akatusomee
Katika kitabu cha Mathayo mlango ni wa 4.
Anzia tu kwenyewe.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 4 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, tunamuona hapa Adamu anapojaribiwa kwa mambo kadhaa kupitia tunda lile, na tumezungumzia yale vile iliyofanyika. Akaona tunda ni nzuri, linapendeza macho, ni nzuri kwa mwili na litampatia hekima. Na tunamuona pia Yesu. Hizi ndio vitabu tulisoma, wachungaji. Hizi ndio vitabu tunasoma, tunarudia tu ili tupate ile habari. Ninajua hii habari inaingiana na kile kenye mlikuwa mnatenda kule. So Yesu Kristo hapa pia anapitia ile hali ya Adamu, kwamba yeye anaonyeshwa nini? Mawe, na anaambiwa mawe yabadilishwe yawe mkate ale. Maana vile mwalimu alituambia kwamba Yesu wakati ule alikuwa na haja ya huo mkate wakati huo, maana baada ya usiku 40 na mchana 40, 40 days sasa. Maana giza ukiongeza mwangaza inakuwa siku, si ni hivyo? So Yesu alikuwa na haja ya chakula, mwili wake ulikuwa unahitaji chakula, jinsi mwili wa Adamu pia ulikuwa unahitaji chakula. Akaona lile tunda akasema wacha ni lile. Yesu naye akaonyeshwa mkate. Sio Yesu hakuwa na uwezo wa kubadilisha mawe yawe mkate, alikuwa nao maradufu. Maana kuna wakati mmoja aliletewa tu mikate ngapi? 5 na samaki wawili, ni hivyo? Akafanya ikawa mingi na watu wakala, maelfu ya watu. Anatuambia tu hesabu ya watu wale ambao wanaendanga wachache, ambao ni wanaume. Wanaume wanaendanga kwa mikutano wachache. So ule mwenye alikuwa anahesabu alikuwa tuna uwezo wa kuhesabu wachache. Angeanza wengi angefaulu. So akahesabu wachache ambao ni wanaume na akapata hesabu akatuandikia pale walikuwa 5,000. Wanaume, wanawake na watoto angehesabu angeweza wakati ule. Huenda walikuwa watu mamilioni mahali pale. Na sasa hawa watu, Yesu Kristo alikuwa na uwezo huo wa kubadilisha mawe yawe mkate ale.
Vile Adamu pia alikuwa na uwezo wa kukataa lile tunda, akaseme hili sitakula, kuna mengine nitakula, maana tumeambiwa. Yesu akaambia aje shetani kwamba tuna hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno litokalo kwa Bwana. Hata Hawa na Adamu walikuwa na uwezo huo wa kuambia Shetani kwamba sio hili tunda tu pekee ndio tuko nalo katika Edeni, tuko na matunda mengine. So alikuwa na ujumbe wa kumwambia shetani, lakini yeye akagairi, akakubaliana na shetani, akasema linatosha kwa mwili, linapendeza macho, linatosha kwa mwili. Yesu akamwambia ila neno litokalo kwa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda katika sehemu nyingine, Yesu anajaribiwa kwa lile jaribu la pili linasema akapandishwa juu ya mnara pale juu, aonyeshe ushupavu wake, aonyeshe uwezo wake, aonyeshe ujuzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tuna vipawa za Bwana ambao au uwezo wa Bwana ama hekima fulani, usijaribu kufanya kazi yako katika hali ile ya kujionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa na uwezo huo na hata alitenda hilo. Kuna wakati Yesu badala sasa waache ile shetani kumwambia aruke kutoka nini juu kuja chini, Yesu aliruka sasa kutoka chini akienda juu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliruka kutoka chini akienda juu na kaenda kabisa. So wachana hiyo sasa, shetani alikuwa anamjaribu kwa vidogo vidogo, yeye akaamua kuruka kinyume sasa, kumuonyesha kwamba sasa naweza fanya zaidi ya hayo. Bwana Yesu asifiwe. So kwa hivyo Yesu Kristo hakukubaliana na shetani kufanya lile, maana alikuwa anataka Yesu afanye katika hali ya kujionyesha, katika hali ya Adamu, hali ya kuonekana kwamba anajua. So tunapotenda mambo yetu tusitende katika hali ya kujionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Hata unapovaa usivae tu ati nataka kujionyesha. Yefwale zera khana ndefwale chino nyanga ino. Hacha pia nivae nimuonyeshe. Hata mimi ninataka kumuonyesha kwamba nina Bwana anaweza kunipeleka kwa saluni. Si vibaya, jirembeshe tu kwa sababu kurembeka kuko, lakini sio kurembeka kwa kujionyesha. Rahana nufuke wewe yanyimira busuma nyofuka ni njo bulira lwanyi. Ati unaenda kutengeneza cha ugali ukulie nje. Akalabu sida hakula abuga ikure na ananua samaki alafu anatengeneza ugali kubwa. Unajua boma sasa ile boma zetu za ujago nazijuanga. Nyumba ya ndugu mkubwa huko, ya ndugu wa pili, wa tatu, wa nne. Sasa wewe ni mke wa ndugu wa pili pengine. Sasa mwingine alipika nyama. Sasa ukaona, sasa wewe unataka kulipisha. Unaenda unatengeneza ugali kubwa na samaki. Unaleta hapo. Alafu unaambia mtoto, unamuita Onyango. Onyango, urikale sufuria embwa italie ngeni idongere meyo. Yaani unamwambia kwamba ingine ilibaki huko, kuwaonyesha kwa unawaambia ingine iko huko. Sasa unafanya katika ile hali, si ati unataka tukufurahisha watoto wako, wapatie chakula nzuri, wakule samaki, waonyeshe kwa balance diet, lakini unafanya ile katika hali ya kuumiza wengine, wajue kwamba wewe pia unaweza. Tusitende matendo yetu katika hiyo hali. Yesu anasema katika hiyo mambo, jana tulikuwa tunazungumzia kitu kama hiyo, when you do your righteous, uhakikishe usijue, usitende matendo yako yale ambayo unafanya ni matendo mema. Kupikia watoto wako ni matendo mema. Kwanza wewe ni mzazi mzuri, wewe ni mtu wa hekima, wewe sio kama kafiri. Unajua maandiko inasema kwamba Na yule asiyetumikia nyumba yake vyema, yeye ni zaidi ya mkafiri, ni mbaya kuliko mkafiri. So wewe unafanya matendo mazuri, unashughulikia watoto wako. Dikoni ametuambia hapa kwamba kama unataka kwenda mahali kama kule Ngomongo na uko na 500 na unajua ni ya unga, usitoe. Uwe na hekima. Usitoe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivyo Deacon, si mtu huyu amefanya vizuri. Wengine msaada inaweza tokea mahali ataenda, atarudi. Lakini ile 100 ameweka hapa, atarudi familia ifurahi na Mungu amtambue kama mtu mwenye hekima. Na akija akitoa, aende Ngomongo arudi na watoto walale njaa. Huyo mtu Yesu anasema aje? Maandiko inasema ni kuliko kafiri vile ajui mambo ya Mungu. Sasa Yesu Kristo hapa anatenda katika, anakataa kwa maana shetani alikuwa anataka yeye atende katika hali ile ya uovu. Ni tendo jema, lakini unataka kulitenda katika hali isiyostahili. So jaribu la mwisho ni amwinamie. Hapa mwalimu ametuambia kuinamia. Shetani alikuwa, tulikuwa tunazungumzia authority. Mwalimu alisema mamlaka, si ndio? Power and wealth. Akamuonyesha miliki za dunia zote. Akamwambia sasa nikupatie hizi miliki zote. Alafu wewe ninamie. Unajua ukinamia mtu unaonyesha unampatia. Yes. Yesu, devil alikuwa inataka itendeke hivyo. So mwalimu, nadhani nafanya kazi yako na summarize. So kama kuna kakitu utanipa. So hivyo ndio tulijifunza, na ilikuwa neno tamu, tulichukua muda, ilikuwa mambo ya discussion, na sitaki kuingia upande wa discussion huko. Sasa ninaweza chukua, na tunataka kwenda Ngomongo na tunataka kuimba hapa, kucheza, kwa sababu ya watu wamejiunga nasi, watu wamesaliwa upya. So lazima wale waimbaji, lazima mtupe tu hiyo fursa, hata kama ni dakika 5 tuimbe unyanye sana masi ya Kristo udaka uhine vilivyo, si ndivyo? So Yesu akamwambia aje shetani? Alipomwambia amuinamie, alimkemea aende, na akampatia maandiko. Maandiko alimpatia maandiko inasema
Msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Pekee yake. Huyu tunaona Adamu, maana Yesu alikuwa pia Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisaliwa katika hali ya Adamu, alikuwa pia wa Adamu, lakini tunamuona hayuko kama yule Adamu wa kwanza. Anashinda majaribu. Anaposhinda majaribu, sasa sisi tunakuwa, sisi ambao pia ni wazaliwa wa Adamu, tunaozaliwa katika hali ya Adamu, in nature of Adam, we are born in Adamic nature. We have that nature of Adam. So tunahitajika kutoka katika ule uhalisia wa Adamu tuingie katika uhalisia wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana uhalisia wa Adamu ni uhalisia wa kushindwa. Anapojaribiwa anashindwa, lolote anapotenda anashindwa, hana kufaulu, anakushindwa na ana mauti, maana lile tunda lilikuwa la mauti. So yale ya Adamu yote anayotenda ni ya mauti. Adamu aliikaribisha mauti katika maishani mwake. Bwana Yesu asifiwe. So mauti, Mungu hakuumba mauti. Katika ukisoma katika mambo na creation, Mungu hana mahali anataja mauti kwamba nimeweka mauti. Ameweka milima, ameweka, kuna uzao wa anga ambao ni nyota, mwezi, kuna hizo jua, huo ni uzao wa angani. Kuna uzao wa ardhi ambao ni nini? Mifugo, mimea na milima na vyote vya ardhi. Kuna uzao wa majini ambao ni samaki na vyote vilivyo katika majini. Hiyo ndio viumbe Mungu alivyoumba. Aliumba hii dunia katika hali tatu: anga, maji na ardhi. So katika hii hali Mungu hakuweka mauti. Mauti haikuwemo. Adamu anakuja kama kuna mauti, Lakini matendo yake kukula lile tunda la mauti, akakaribisha mauti katika maishani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Ninapozungumzia mauti, hatuzungumzii tu kufariki kwa mwili, maana mauti iliingia katika vitu za Adamu. Na Adamu alikuwa na nini? Bwana Yesu asifiwe. Adamu alikuwa ndiye mwenye kumiliki vyote vilivyokuwa vimeumbwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kile Adamu hakuwa na miliki tu peke yake ni Mungu. Adamu hakumiliki Mungu, lakini vyote vilivyo katika anga, ardhi na majini, vyote vilikuwa vya Adamu. So kula katika lile tunda liliingiza mauti katika Adamu na vyote vilivyo vyake. Vyake ni vigani? Anga ni ya Adamu, ardhi ni ya Adamu, maji ni ya Adamu. Haya yote yaliingizwa, yalipata nini? Mauti. Mauti iliingia katika ardhi. Ndio unapata Adamu ilikuwa tu aenda chune matunda akule. Adamu anangoja tu maembe inaiva, inaweka kwa mti anakula. Kama ni mahindi, Adamu anaenda tu kuchuna na anachoma na anakula. Lakini mauti ilipoingia, ilibidi Adamu afanye nini? Aanze kucultivate the land. Land sasa haikuwa inatoa vitu vile. Lazima Adamu aanze kutoa jasho ndio ardhi itoe chakula. Adamu aanze kung'ang'ana. Jua lililokuwa tu nzuri kwa Adamu linaanza kumuumiza Adamu. Likiwaka sana, Adamu anatoka na jasho, anakimbia aende kwa kivuli. Jua mara linachoma vitu zake vinaangamia vile ambavyo amelima. Mvua ilikuwa tu nzuri, inanyesha nyingine inabeba vitu za Adamu, maana mauti yameingia katika vitu za Adamu. Maangamizi yako katika hali za Adamu. Mali ya Adamu yote ina mauti, tabu, balaa, kutofaulu imeingia kwa sababu Adamu alikula tunda lina mauti. Genesis chapter 2 inazungumzia mauti yaliyo katika lile tunda. Mauti yalikuwa katika lile tunda. Mauti yaliingia katika vitu za Adamu zote, na Adamu na uzao wake mauti ikapatikana. Ndipo Adamu anazaa mtoto wa kwanza anamuita Kain, wa pili anamuita Abeli. Watoto wake wanapokuwa, yale matendo ya Adamu ya mauti anamuinukia Kain. Kain anasimama kinyume na ndugu yake Abeli. Kain anamwaga damu ya Abeli, na damu ya Abeli inapoingia katika ardhi, ardhi inanyonya damu ya Abeli, na ile damu ikaongeza mauti katika ardhi. Mungu anaambia Kain kwamba ardhi imefanya nini? Imelaanika kwa ajili yako, umemwaga damu. Maana ardhi imenyonya damu isiyokuwa na hatia, na hiyo damu wewe ndio umemwaga. So mauti yanaingia katika ardhi. Na katika ukisoma katika ile habari utapata kwamba kuzaa kwa ardhi, kule kusalisha kwa ardhi sasa hakukui katika ile kiwango chake, kuna didimia. Ardhi sasa hai give to its latter, ina reduce. Sasa kama ilikuwa inaweza uwezo wa kutoa, hata ukipanda mahindi moja, punje moja, imee mahindi kama tatu, inabaki sasa inamea tena moja. Na haka moja kanaweka tu wewe lambo emoni chidaladala. Dunia sio sema ni chadaladala. Hiyo ndio unapata. Na hii Adamu anaenda kuvuna haimtoshi, maana ni kidogo. Upungufu umeingia. Kwa sababu gani? Mauti yamo ndani. Na mauti yametoka kwa Adamu kukula lile tunda. So mauti yako katika vitu za Adamu. Unapong'ang'ana, unazaa mtoto, unafurahia mtoto ni mzuri. Kidogo unapeleka kwa shule tena unaanza kutabika, kumpatia tu hekima. Akimaliza kusoma tena unasikia hakuna kazi. Yaani vile vitu ambavyo unafikiri vitakufurahisha tena vinakuletea taabu na balaa. Unavaa nguo kidogo tena nguo inaanza kupatia balaa, inachafuka. Wewe uende uoshe tena. Yaani balaa imejaa kwa vitu za Adamu. Vyovyote Adamu anavyovifanya vina nini? Mauti, vina upungufu.
Havina ukamilifu. So ndivyo tunataka vile vilivyo ukamilifu. Vilivyo kamilifu viko kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo anashinda dhambi, anashinda yale majaribio, naye anapata ukuu. Sasa yeye anakuwa Adamu wa kwanza ambaye hana balaa, hana mawaa yoyote. So wewe ukiunganika naye ama mie nikiunganika na Yesu Kristo, nakuwa Adamu wa mpya. Bwana Yesu asifiwe. Nitaunganika na Yesu Kristo aje? Kupitia kukubali Yesu Kristo. Vile kwa tunasoma tu Romans chapter 10 kwamba yeyote anayekubali Yesu Kristo amepata wokovu, si ndio? Mambo mengine tutasema tu, nyinyi ni wasomi wa Biblia, mnajua haya mambo yote. So unapokubali Yesu Kristo unapata wokovu. Na unapoenda kubatizwa, tunasema kwamba mtu wa kale anafanya nini? Anaondoka. Mtu gani anayeondoka? Ni Adamu aliye na mauti. Tunapata mtu mpya. Unazaliwa katika mtu mpya ambaye ni Kristo asiyekuwa na mauti. Yesu Kristo kwake hamna mauti. Anakuwa sasa mpya, unakuwa mpya. Yale ambayo unatenda yanakuwa na kufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Iwapo wewe umezaliwa upya na ukae ndani ya Yesu Kristo, Yesu Kristo awe mchungaji wako katika hii dunia, wengine wakilalamika wakilia, hautalia. Hii ndio hapo ndio unaweza sema tu, wewe Rahabu wale sababu kwa mwenye kuhangaika. Lakini obwadieri wene, ukweli wenyewe kwamba ukae ndani ya Yesu Kristo na uende uwe kubali Kristo awe mchungaji wako, yoyote unavyofanya havina mauti, vinakufaulu. Ndoa yako haitafanana na ndoa ya wale ambao hawajamkubali Kristo. Kama umekubali Kristo na umekubali umezaliwa upya, kama una dhamini kule kubatizwa kwako ulibatizwa, kama una kukua katika hali ile ya heshima kubwa, ujue kwamba mimi sasa si wa Adamu, mimi si wa kutenda yale matendo yaliyo kinyume na Bwana wangu ambaye ni Yesu Kristo. Chochote utakachofanya kina uzima, hakina mauti. Uzima umo ndani mwake, maana Yesu ni uzima. Mauti haitakuwa katika familia yako. Chochote utakachofanya kitakuwa cha kufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa mtu wa kuridhika, maana ndani ya Yesu hamuna mauti, ni uzima. Hata utakapotoka katika mwili huu, wakati utaondoka katika mwili huu, sitaki kutumia neno kukufa, maana walio ndani ya Yesu hawatakufa. Bwana Yesu asifiwe. I won't die, mimi sitakufa. Ni ile hali tu nitatoka katika mwili. Mchungaji, kuna kitu ulikuwa unasema jana kwamba the body do what? The body expire. Huu mwili unafika kiwango unachakaa, unaisha dhamana yake, lakini wewe hauishi, dhamana yako haiishi. Bwana Yesu asifiwe. Ukuu wako ama wewe mtu wa Yesu haukufi, maana wewe ndani ya mwili huu ambao unachakaa, mwili utachakaa tu na uende. Na kuchakaa kwa mwili unaweza chakaa kwa miaka, kwa sababu umekaa miaka mingi, ama unaweza chakaa kwa sababu ya maradhi na maafa yaliyo katika ulimwengu. Unaweza pia fanya mwili wako ufanye nini? Uchakae. Mwili ukichakaa, sasa nafsi inaweza achana na mwili uliochakaa iende, nitoke katika mwili umechakaa, na mwili umechakaa ufanye nini? Utendewe matendo yale inayostahili kutendewa, kuweka katika mchanga. Waseme mchanga wache urudie mchanga. So wakati unapotoka katika mwili, unaachana na mwili sababu umechakaa, umeisha, hauna dhamana tena, wewe unatoka. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia hayo maneno? Sasa wale wa Kristo hatukufi sisi. Hatufi. Tuko tu. Tutatoka katika mwili huu, alafu tuende katika ulimwengu mwingine, maana mwili utakuwa umechakaa.
Lakini mtu wa Adamu atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Adamu, kando na mwili wake kuchakaa na kuangamia na kutoka, yeye pia atakapotoka katika mwili huu atakufa. Mtu wa Adamu ana maangamizo. So utakufa ukiwa wewe ni wa Adamu. Lakini na imani wale ambao wote tulio mahali hapa sisi ni Wakristo, hatutakufa, tunaishi, maana tu ndani ya yule anayeishi tutakuwa kule paradiso na tule lile tunda la uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.